Mtazamaji wa Bongo 365, haya ni moja ya maajabu ambayo utashangazwa nayo kweli kweli kwenye hii dunia.
Wewe una akili wewe? Unasumbua watu mitaani kwa sababu gani?
Unamwona huyu bibi hapa, huyu bibi yeye anafuga nyoka.
Unanidhalilisha eh? Akaa sasa hapo tulie.
Narudia tena, anafuga nyoka.
Mwenda wazimu wewe.
Ni moja ya watu ambao anashangaza kweli. Unamwona huyu nyoka hapa, yeye anaishi naye katika mazingira ya kawaida na analala naye humu ndani.
Una starehe. Ala.
Sasa kwenye video hii hapa anaonekana bibi akimlaumu nyoka, yani kana kwamba amemchoka, kama ambavyo mtoto labda anachokwa au mbwa.
Haya, nenda haya, nenda. Haya, haya, nenda ndani katulie. Mwenda wazimu wewe.
Sasa yeye anamchoka nyoka na kumlaumu. Aisee, dunia ina mambo kwelikweli na huwezi kuamini huyu bibi kwake ni kawaida kabisa.
Ala. Hata mambo yako hayo. Tulia kama ulivyokuwa unatulia zamani.
Hebu tumsikilize bibi hapa akiwa anampokea nyoka wake.
Zamani ulikuwa unatulia vizuri, unakula, unashiba, unakaa kimya. Sasa hivi unatembea tembea mitaani.
Afrika kuna vituko kwelikweli.
Kwa sababu gani?
Tumsikilize bibi hapa akiwa anamfokea
Ala.
Nilikutana na jirani yako hapa.
nyoka.
Ndo kapumzike kwanza. Mjinga mkubwa. Mkubwa kama hivi. Haya, kaa. Kaa. Ala, wewe una akili wewe? Unasumbua watu mitaani kwa sababu gani? Unanizalilisha eh? Ah, kaa sasa hapo tulie. Mwenda wazimu wewe. Zamani hata ukuwa hivyo, ulikuwa kabisa nyoka mtulivu, unakaa unastarehe. Sasa hivi unatembea mitaani kwa sababu gani? Ala. Haya, nenda katulie huko. Haya, nenda. Haya, haya, nenda ndani katulie. Mwenda wazimu wewe. Muone kwanza. Ala. Hata mambo yako hayo. Tulia kama ulivyokuwa unatulia zamani. Zamani ulikuwa unatulia vizuri, unakula, unashiba, unakaa kimya. Sasa hivi unatembea tembea mitaani. Kwa sababu gani? Ala.
Mimi nilikutana na jirani yako hapo, alinitumia video akilalamika kwamba huyu chatu kama ambavyo umemuona na wewe mwenyewe nafikiri umeenda kumtoa kule alipo. Sasa imekuwa changamoto. Wewe hizi changamoto unazifanyaje?
Bwana, kusema ukweli hata mimi mwenyewe pia nimechoka. Kwa sababu mwanzo kulikuwa na misitu, watu hakuna, majumba hayajajengwa. Yule alikuwa kuonekana kwake kwa nadra sana. Lakini sasa hivi makabila mengi, watu tumekuwa wengi mitaani, basi kila sehemu watu wapo. Sasa wanamuona kama anaonekana yule, imekuwa kero, anauzi watu. Na kila mtu kama unavyojua, kila mtu anaheshimu mila yake. Sasa mila yangu mimi inaonekana kama vile ni uchawi. Kila mtu mimi ananiogopa, kila mtu mimi ananikimbia, kama huyo mama huyo anakuja anabwata hapa bure bila sababu yoyote eh. Basi kwa hiyo na mimi pia sijui nifanyeje, sijui mpaka sijui nitamrudishia nani sasa, sijui niende nikaombe kule kwenye kaburi la yule babu, sijui vipi, hata sielewi. Mimi nachoomba, nachoona mimi, nitaenda kwenye kaburi, nitaenda kuomba achukue mwenyewe mzimu wake, bora ukae kule kule nani malaloni.
Aha. Kumbe kuna uwezekano wa wewe kwenda kuomba kwa mzee kule.
Yule yule babu alonipa mzimu ule, basi nikamrudishie kule kule naye alipo kuzimu.
Kwa sababu kwa sasa umekuwa unaonekana sana na watu wanalalamika, si ndio?
Ndio.
Basi mama, pole sana, lakini nitajitahidi kutafuta njia ya kukusaidia.
Ah, asante mwanangu, asante.
Kama ni huko Maloloni, basi mimi nitaongozana na wewe huko Maloloni. Ibada yake tunatakiwa twende na nini kule? Mbuzi au twende na yani, kule kunatakiwa nini?
Ah, kule babu yule alikuwa anapenda sana togwa.
Togwa.
Togwa eh. Ukienda zamani tulikuwa tunaenda kule kutambika, leo tunaenda na mitungi ya togwa. Si unajua tena mila.
Kwa hiyo sasa kumbe tupike togwa.
Ehe, tunaenda na togwa mpaka kule. Basi mimi tena kusema yangu kule.
Wewe utakwenda kusema ya kwako.
Kwa sababu mimi tena nimechoka na matatizo.
Haya kiukweli ni matatizo. Kwa sababu
binadamu wanachukia kabisa.
Haya jamani, mzee wetu anasema amechoshwa sana na huyu chatu ambaye amekuwa akimdhalilisha kila wakati, na anasema kwamba siku hizi amebadilika sana, kwa maana zamani alikuwa haonekani wala hakuwa msumbufu hivi. Sasa anatafuta namna ya kujitoa. Leta ushauri wako sasa, nini tufanye?
Ambaye wakati na anasema kwamba siku hizi amebadilika sana, kwa maana zamani alikuwa haonekani wala hakuwa msumbufu hivi.
Haya, kama ambavyo umeona mtazamaji wa Bongo 365, bibi yetu akiwa anaishi na nyoka, na uzuri hapa amefanya interview na mdau hapa na kutuelezea mazingira halisi ilivyokuwa.
Sasa anatafuta namna ya kumtoa. Leta ushauri wako sasa nini tufanye?
Mpaka muda mwingine, chao.